Niaba ya klabu ya Young Africans Sports Club, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, pia na rais wetu mpendwa, mama yetu kipenzi cha Watanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake ambayo amekuwa akitoa kwa klabu ya Young Africans mpaka kufikia leo hii tumetinga hatua ya fainali. Ni ukweli usiofichika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hamasa yake kwa kiasi kikubwa imechangia chachu ya ushindi wa Young Africans Sports Club mpaka leo hii tunafika hatua ya fainali. Napenda kuambia kwamba mpaka sasa hivi Young Africans ni mnufaika, imevuna kiasi cha shilingi milioni 95 kutoka kwa mama, na hii ni hamasa ambayo imewasaidia wachezaji wajipush mpaka kufika hatua ya fainali. Mama hajaishia hapo, akaona aongeze goli kutoka kwenye goli moja milioni 10 mpaka goli moja milioni 20. Hii ni kwa ajili ya kuzidi kuwavutia wachezaji wapambane zaidi, wajitume kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, akaenda mbali zaidi, akajitoa kwa wanayanga kwa kutoa ndege yenye uwezo wa kusafirisha abiria 260. Hii maana yake ni kwamba Watanzania 260 watasafirishwa kwa ndege hii kwenda kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger kule nchini Algeria. Pia ndege hii itabeba wachezaji, viongozi, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa michezo. Kwa hiyo hizi ni shukrani zote ambazo inabidi tuzielekeze kwa mama kwa kweli, kwa kujitoa kwa ajili kuhakikisha kwamba Young Africans inakosa kisingizio, basi inatekeleza majukumu yake ya kuleta kombe nyumbani. Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan pia hajaishia hapo, akaenda mbali zaidi, akanunulia mashabiki 5,000 tiketi ambao wote watakuja kuhudhuria kwenye mchezo wetu wa fainali utakaochezewa hapa nyumbani hapa Jumapili. Hii ni motisha pia kwa Watanzania kwamba wazidi kujitoa kwa ajili ya kuisapoti Yanga, lakini pia ni kuhakikisha kwamba fainali ambayo hii ni fainali ya historia, basi uwanja unabidi uwe full packed. Kwa motivation ya mama kujitoa kununua tiketi 5,000, basi tunategemea wadau mbalimbali ambao wameendelea kuwa wakijitoa kununua tiketi wazidi kujitokeza zaidi ili kusudi waweze kuzigawa hizo tiketi kwa Watanzania ambao wanazihitaji. Pia nashukuru pia na BMT na wenyewe wametoa tiketi ya 10,000. Hii ni kuzidi kuongeza hamasa kwa Watanzania kwenda kuishangilia Yanga. Bila kuishia hapo pia serikali, Mheshimiwa Rais ameagiza serikali kukaa na sisi klabu ya Yanga kwa ajili ya kutusikiza mahitaji yetu. Nikiri kwamba kuanzia juzi, jana na leo tumekaa na Baraza la Michezo Tanzania kwa kuwakilisha mahitaji yetu mbalimbali kwa serikali, na serikali imeyachukua na imesema kutusaidia, na mpaka sasa hivi tumeendelea kupokea sapoti kubwa sana kwa serikali. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotaja wenzetu wa TFF, tumekuwa nao bega kwa bega. Nashukuru sana uongozi kwa niaba ya Yanga, nashukuru sana viongozi wa TFF wote wameendelea kujitoa kwa ajili ya kuisapoti Yanga na kuhakikisha kwamba hatuna kisingizio cha aina yoyote, bali tunaleta kombe nyumbani. Mwisho nipeleke ombi kwa sapota wetu namba moja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pale atakapopata muda siku ya Jumapili, basi asiache kuja kuwa mchezaji wa 13, mchezaji wa 12 siku ya Jumapili, pale ambapo ratiba yake itamruhusu. Watanzania watafarijika sana na wachezaji watafarijika sana kuweza kuipambania bendera ya Tanzania huku akimuona rais wao kipenzi akiwa amekaa pale kama mchezaji namba 12. Pia ratiba yake ikimruhusu, hata leo, kesho, simu yake moja inaweza ikaleta hamasa kubwa sana kwa wachezaji wetu ambao tayari wameshahamasika kwa fungu lake ambayo amekuwa akilitoa, lakini kusikiza sauti ya mama yetu asikwambie mtu ni faraja zaidi. Kwa hiyo pale ambapo mheshimiwa ratiba yake itamruhusu, hata simu yake itatosha sana kuongeza hamasa kwa wachezaji wetu. Mwisho nitoe wito au niwaombe mashabiki, wapenzi, wanachama na wadau mbalimbali wa mpira kujitokeza Jumapili kuisapoti klabu yetu ya Yanga. Kwa hatua tuliyofikia ni kwamba hili sio jambo la Yanga tena, na ndio maana tunaona serikali iko hapa na TFF wako hapa. Kwa sasa hivi hili ni jambo la kitaifa.